Ni Oktoba 16, 2023 ambapo hii leo mabasi yanayosafirisha abiria kutoka eneo moja kwenda jingine ndani ya mkoa wa Mbeya yamesitisha huduma ya usafiri. Hapa nilipo ni katika stendi ya tarafani Mbalizi, ambapo ukitazama nyuma yangu ni abiria ambao wako hapa wakisubiri usafiri ambao mpaka sasa hakuna. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao mawili matatu ili kujua ni namna gani wameweza kukwama hapa wakisubiri huduma hii ya usafiri. Itakumbuka kwamba madereva wanaosafirisha abiria ndani ya mkoa wa Mbeya wamekuwa na mvutano wa mara kwa mara juu ya kupandwa kwa bei za mafuta tangu Jumatatu iliyopita, hali ambayo walitishia kusitisha usafiri, lakini baadaye wakaendelea kutoa huduma hiyo kwa kuongeza nauli kutoka 550 kwa mujibu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA na kupandisha mpaka shilingi 700 kutoka kituo kimoja hadi kituo kingine. Na hii leo Jumatatu ya tarehe 16 wameweza kusitisha rasmi wakishinikiza ongezeko rasmi la nauli hizo.
Kwa kweli inatuathiri pakubwa, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, tunategemea kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo usafiri ukiwa unasumbua na gharama za usafiri kama bajaji, sasa hivi tunaambiwa tumerudi kwa shilingi, tumekuja kwa shilingi 1000, wanasema kurudi mpaka Iyunga ni shilingi 2000. Alafu kiangalia faida kwenye mtaji wetu una faida shilingi 2000, tutaishije? Kwa hiyo tunaomba mamlaka itusaidie kwa hili, tunapata shida kwa kweli. Mimi nauza nyanya, nauza ndizi, nauza parachichi, yaani na mboga mboga. Hapa nilipo mboga zinanyauka, zina kipindi cha joto hiki mboga huwa zinaharibika, zinaoza.
Tatizo la usafiri bwana imekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wananchi kama unavyoona wanavyopata shida namna hii kwa ajili ya mvutano kati ya wafanyabiashara na wamiliki na serikali tuseme. So inatakiwa yani hiyo action inatakiwa wachukue kwa haraka sana, kwa sababu angalia watu wanavyopata shida kutoka hapa sasa hizi mpaka mjini, unaambiwa nauli shilingi 2000. Hebu niambie mtu ametoka na hiyo budget 2000 kwa leo, ukiangalia kwa haraka haraka tayari ni athari ambao nani wateja wanaathirika yani. Kwa hiyo nafikiri serikali ichukue haraka nani maazimio ya haraka kati ya wafanyabiashara na serikali, wakae kwa pamoja, biashara ziendelee, watu waendelee kufanya shughuli zao.
Hivyo changamoto ni kubwa, ndio kama hivyo watu wamejazana stendi hivi, wote wanasubiri nani usafiri. Cha kuomba mamlaka wanaohusika ni cha kuomba kwamba wakae na madereva wote, madereva wote yani wakae nao wazungumze, kama watapanga bei, kama watashindana, kama watapanga bei, basi hivyo.
Hao ndio abiria kutoka hapa Mbalizi, ukiwasikia hapa ambao wamekwama, wengine zaidi ya masaa mawili na wengine zaidi ya hapo, wakisubiri huduma hii ya usafiri, huku wakiziomba mamlaka kuweza kulishughulikia waweze kutoka eneo hili kwenda eneo jingine. Kutoka hapa Mbalizi, endelea kuifuatilia Wasafi Media, na bado tunaendelea kuzitafuta mamlaka wanasema nini juu ya hili, lakini vipi uongozi wa madereva wao wanasema nini juu ya kurejesha huduma hii. Endelea kuwa nasi Wasafi Media, nasi tutaendelea kukujuza kila kinachoendelea.